Yes, hakuna fair play, utaamua tu wewe mwenyewe utaendelea utatoka. Ni Amplify ya Clouds FM na unaisikiliza live kabisa kutokea Dar es Salaam, Tanzania, si ndio?
Yes, ma'am.
Naitwa Frida Amani, anaitwa Millard Ayo. No, sorry, naitwa kaka Frida Amani, anaitwa Millard Ayo. Tuko na Vina Vidox pamoja na bwana Yahaya Njenge.
All right. Hapa kwenye madini hapa. Ya leo hii ya leo ni kali. Kwa sababu pale ambapo unaambiwa kwamba bana hii nyumba imejengwa juu ya sehemu ambayo chini yake kuna madini adimu ambayo ukiibomoa bana mnakuwa mabilionea hapa.
Hatari. Naam.
Kama sio matrilionea. Sasa na hii sio hii nyumba ndio wewe unacheka.
Ukijenga nyumba ukakuta madini ni ya serikali. Ila ukikuta ile kitu nyingine
Kweli.
Ya kwako.
Ni ya kwako. Sasa unaweza ukawa nyumba yako kiwanja chako, utajiri usio wako. Ni mali ya umma.
Ni mali ya umma. Mali ya taifa. Sasa ambacho kinabomolewa hapa actually sio nyumba ya kawaida. Ni gereza. Mpaka umeona gereza linahamishwa.
Ujue ni noma.
Ujue hii show ni kubwa.
Hatari.
Taarifa inasema gereza la Songwe kuvunjwa ili kupisha uchimbaji wa madini adimu ya kuzuia joto kwenye engine za ndege. Na wala sio nchi jirani wala sio wapi, hapa ni Songwe hiyo. Baada ya madini adimu duniani ya kupooza injini ya ndege kugundulika chini ya gereza la Songwe, serikali ya Tanzania imeamua gereza hilo la Songwe mkoani Mbeya 88.5 Clouds FM kuvunjwa na kujengwa sehemu nyingine ili kupisha uchimbaji wa madini hayo adimu duniani yaitwayo niobium, kama sijakosea kutamka. Na huu unakuwa ni mgodi wa 4 pekee duniani wa madini hayo na wa pili Afrika baada ya ule wa Nigeria. Madini haya adimu ni maalum kwa ajili ya kuunda vifaa maalum vya kuzuia joto kwenye engine za ndege. Viongozi wa gereza na waziri wa madini Anthony Mavunde wamezungumza na Amplify kuhusiana na uamuzi huo kwenye pepa namba 4.
Jumla ya mapato ya serikali itakuwa ni takribani dola milioni 686. So kama nazungumza dola milioni 686, tunazungumza kiasi cha shilingi trilioni 2. Hiyo ni faida inayoingia serikalini katika muda wa uzalishaji au katika maisha ya mradi huu.
Niwaombe wenzetu wawekezaji kwamba sasa baada ya hapo tunaenda kwenye kazi sasa ya kuanza makubaliano kati yetu sisi magereza na wao, kwa sababu wametukuta hapa, mnatuachaje sasa? Tunaenda wapi? Na huko tunakoenda tunaendaje?
Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo madini yetu yote yaongezwe thamani ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Sera ya madini ya mwaka 2009 imeelekeza kuongeza thamani madini nchini. Mpango wa maendeleo wa taifa na dira ya taifa imeelekeza kuongeza thamani madini yetu, badala ya kusafirisha makinikia tuongeze thamani ndani ya nchi ili kuongeza ujuzi kwa watu wetu na mapato kwa nchi yetu ya Tanzania na ajira pia. Sasa duniani vinu vya kuyeyusha ferroniobium duniani, madini ambayo yatachimbwa hapa viko vitatu tu, viwili viko Brazil, kimoja kipo Canada. Wanasongwe, cha nne itakuwa katika kata ya Bonde la Songwe, kinu cha kuyeyusha madini haya. Leseni tatu zilizotolewa na Wizara ya Madini ziko ndani ya eneo la gereza la kilimo la Songwe. Leseni zilizotolewa zina ukubwa wa ekari 5434 sawasawa na kilomita za mraba 22. Zote ekari zote 5434 kwa asilimia kubwa Ziko ndani ya gereza la kilimo la Songwe. Upekee wa mradi huu, kwa mujibu wa sheria, kifungu cha 120 cha sheria ya madini sura ya 123 kinaweka sharti la lazima mtu yoyote anayepewa leseni hawezi kuanza kutekeleza haki madini kwa maana ya kuchimba kabla hajamalizana na mtu mwenye haki ardhi. Na mwenye haki ardhi ni gereza la kilimo la Songwe. Hao ndio wenye haki ardhi. Panda hili hawezi kuchimba eneo hili mpaka amalizane na gereza. Wakikubaliana, mchoro walioniletea watu wa Panda hiyo watalihamisha gereza.
Ogopa sana.
Do.
Nadhani anyway.
Sijui nimemsikia mkuu wa gereza yule akasema kwa sisi mnatuachia chaji. Eneo tumelilinda ili sisi.
Sio mchezo.
Sasa hapo kuna mchokozi mmoja akauliza, vipi wafungwa watapewa chao na wao? Yaani ufungwa wenzako Songwe nini?
Waligunduaje kwanza hayo madini yako pale? Maana ni eneo fulani
Yani interesting, yes.
Swali zuri.
lina ulinzi lile.
Au ilikuwa inajulikana toka kitambo labda.
Kwa nini waliacha gereza liwe pale? Au ndo walinde vyote? Mali iliyoko chini.
Nadhani kuna namna ingine ilipatikanika.
Mimi nadhani Mungu akijalia kesho kwenye Amplifier tuwatafute wale wachimbaji wale ambao waga wanapima ardhi pia, kujua kama ardhi ina nini chini, tujue hesabu zake za kujua hivyo.
Yeah.
Lakini pia kuna umuhimu pia tukimpata waziri wa madini.
Of course.
Na moja ya swali kubwa au idea nyingi hapa, kwa nini wasingewaacha wale wafungwa kama wanafanyika kazi za kijamii, wawaletee tu wataalamu wachimbe wale wale na gereza linufaike. Hata kama gereza litakuwa sehemu nyingine, lakini uanze kuwa kama sehemu ya mradi wa gereza.
Okay.
Kwa sababu kama gereza linakuwa na mashamba yake, lina shughuli sehemu zake, hata ile inaweza kuwa ni mradi wa gereza hilo hilo ambapo wachimbe wafungwa kushirikiana na wataalamu. Wataalamu waje wafundishe namna uchimbaji, pachimbwe sehemu ya mapato ianzie kwa gereza na nyingine ije huko.
Sema unajua gerezani ina watu tofauti. Kuna watu wanaweza wakachimba wakatokea upande wa pili kaka.
Yani na maana yangu
Shauri yako.
sio kwamba gereza liwe pale pale. No.
Hawa wachimbaji hao.
Si gereza linahama, like gereza lihame pale kama kawaida, kupisha eneo.
Linahama lakini wale wanachimba. Sasa wakichimba wanaweza kutokea upande wa pili, vinawezekanika kabisa.
Umo umo akapo
Kwa sababu of course kuchimba it takes a long time.
kiusalama sasa. Okay. Lakini hiyo hata huko tunaona wanakuja kulima mashamba au kufanya usafi kwenye baadhi ya nyumba za serikali.
Sema idea nzuri.
Sio kama wanaweza wale baadhi ya wafungwa ambao wanaonekana adhabu zao sio kali sana au wanamaliza vifungo ndio wanakuja kufanya hizo shughuli. Waende kwenye hizo shughuli. Yaani mimi lengo langu wasipokonywe ule mradi. Yaani ule mradi uwe sehemu yao kwa sababu ulikuwa kwenye eneo lao.
Okay.
It's good.
Sio idea mbaya, lakini pia sio lazima ifuatwe kwa sababu na sio lazima
Sijui. Neno sio lazima sio nzuri kabisa.
Pamishani.
sio lazima kwa sababu mwisho wa siku bwana, muhimu ni kwamba ni tuseme kwamba madini yamegunduliwa na
Zimetajwa faida za serikali ambayo itapata.
iko ndo ambacho tunatakiwa sisi kukipima.
Wenyewe wamehoji hapo, mnatuachaje? Sasa ili wasiwachwe kwa vyovyote, wapewe ile kazi.
Sasa
Unajua ukimpa mtu kazi, kuna namna atanufaika.
wao hawaachwi kimsingi. Mimi naweza hata nikawasaidia kuwajibu, wao hawaachwi, wao si wanaendelea na shughuli zao. Gereza si linahama linaenda sehemu nyingine, shughuli za gereza zinaendelea kama kawaida.
Kwamba wataendelea tu kufungwa. Ndio nachomaanisha.
Aliyefungwa anatumikia adhabu yake.
Hataachwa yani.
Yani wewe upo bado kila yani hautupwi.
Tuendelea kuwepo kwenye adhabu zile zile zinavyostahili.
Maisha haya.
Vile vile tu, kwani utaratibu tu mwisho wa siku.
Da.
Kwani kwa mfano we yakigunduliwa madini yako kwenye nyumba yako, nini kinafanyika?
Nitoka hivyo watu sijajua, lakini da.
Yakubu manage.
Suna nimependa hiyo.
Kazi nzito hiyo jamani. Haya.
Si unapisha.
Wanasema lakini duniani kuna maeneo ambayo yanajulikana kwamba watu au miji ilihamishwa.
Yaani kuna nyumba zilibomolewa ili kupisha uchimbaji wa madini chini.
Mm.
Hata Tanzania naona kuna mtu alishawahi kusema Geita, sina uhakika sana na hiyo, lakini alisema Geita kule kuna baadhi ya makazi yaliyowahi kuhamishwa kupisha madini kuchimbwa.
Mm.
Uchimbaji wa madini.
Lakini kwenye mataifa mengine wanasema Sweden.
Mm.
Serikali ya Sweden ilianza kuhamisha mji mzima kwa sababu uchimbaji ulisababisha ardhi kupasuka.
Mm.
Mji huu una mgodi mkubwa sana wa madini yale ya iron.
Mm.
Centralia pia huko Marekani madini yalichimbwa hapo, wanasema moto mkubwa wa chini wa ardhi ulianza mwaka 1962. Serikali iliwahamisha karibu wakazi wote wa huo mji. Ikawa ni kama mji wa ghost.
Mm.
Yeah. Ndio maana
Na ina faida zake ujue hiyo. Kwa sababu gani?
Of course.
Kuna mji ulishawahi kuchimbwa, alafu watu wakawa hawajui kwa sababu wakazi walikuwa wachache. Baadaye watu walivyokuwa wengi wakajenga bila kujua, kumbe chini ni mashimo bana.
Mm.
Ikatokea kipindi mvua zimenyesha ile mashimo kujaa, mafuriko.
Yanadumbukia ndio.
Wengine ikatokea tetemeko, nyumba zikawa zinadumbukia mle.
Mm.
So ina faida mkiwekwa pembeni.
Basi sawa. Na watu wataalamu wanajuaje kwamba chini kuna madini?
Mm.
Wanasema wataalamu wa jiolojia huanza kwa kuangalia aina ya miamba na udongo katika eneo fulani.
Mm.
Miamba fulani huwa na uwezekano mkubwa wa kuwa na madini, ndio wanapita nayo.
Mm. Mm.
Na kupimwa, wanasema wanatumia mashine maalum kupima kinachokuwa chini ya ardhi bila kuchimba. Na wanasema kupima sumaku, wanasema wanafanya hivyo kupima umeme ardhini na kupima mvuto wa ardhi. Hiyo husaidia kuona kama kuna miamba yenye madini chini ya ardhi.
Oh.
Interesting.
Na wanazichukua hizo sampuli, wanasema hizo za udongo, mawe na mchanga, wanazipeleka maabara. Wanapima sasa chembe-chembe za madini.
Mm.
Ikitokea nimenunua eneo aje kwanza.
wapime kabisa.
Mambo unajenga jumba lako afu unakuja kuambiwa kuna madini.
Wapime kweli kweli.
Hebu waje wapime.
Kweli maana
Kesho unaenda kutafuta wachimbaji.
unajua ndio maana hata sheria ya ardhi ile namna ilivyowekwa wekwa ina haikufanyi wewe ujiachie. Yaani lazima ujue kwamba anything kinaweza
Ndio maana unailipia kodi.
Kuna barabara.
kikatokea.
Sasa kama unaweza kutoka kwa sababu ya barabara ndo sembuse madini jamani, kuna Swift Park huko.
Tupe tunywe.
Mchezo.